Riveshi. Sasa nimejua kazi imewashinda. Ni kizungu mingi na kuandika vitu riveshi tupu.
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Daktari, nini mbaya na msichana wangu?
Yuko sawa. Daktari niambie yuko sawa.
Relax. Amestabilize na ametulia. Tunangoja tu lab results tujue ni nini exactly inamsumbua.
Yaani bado hata hamjui.
Bila hiyo results hatuwezi mdiagnose na ugonjwa yoyote.
Lakini surely daktari, hii miaka yote bado mnategemea mashine. Eh? Si unafaa tu kuangalia hivi ujue shida yake ni nini?
Ingekuwa rahisi hivyo hata ukimwi ingekuwa na tiba. For now naomba tu muende nyumbani, ako sawa sahi.
Wacha mama yake aende apumzike. Mimi nitakaa hapa mpaka asubuhi nikingoja.
Ai, mimi siendi, mimi aje mtoto wangu.
Hamwezi kuwa hapa hii masaa. She's in safe hands. Hata mkitaka mnaweza raukia hapa asubuhi, but you cannot stay here tonight.
Ni sawa daktari. Asante. Tutakuwa hapa kesho asubuhi na mapema. Mama, wacha tuende.
Sawa.
Asante.
Nini mbaya na huko? Kwani kuna shida gani huko hospitalini? Mbona mama achukui simu yangu?
Ala, kumbe mwenezi aliwasha taa.
Ndio naona.
Unafungua?
Utakula?
Iko nini?
Mchele na kamande.
Sisikii njaa. We, wacha mimi niingie huko ni nisikie kidogo.
Haya. Halo?
Hello? Kunaendeleaje huko hospitalini?
Jina ako hali mbaya sana. Daktari anasema atakuwa sawa, lakini mimi sioni.
Usiseme hivyo. Si daktari amesema atakuwa sawa. Si ukae na hiyo imani na ni hivyo tu ndio daktari amesema.
Kinajaribu kujikaza sababu sitaki kufikiria pabaya.
Usifikirie mambo mengine. Tunasema jina atakuwa sawa na tukae na hiyo, na hiyo ndio imani tuko nayo.
Ni sawa.
Sawa eh? I'll talk to you later.
Sawa. Kesho. Good night.
Okay.
Thank you.
Hello, Andrew. Test results zimetoka. Na sasa tunajua nini mbaya na yeye.
Mtoto ametendewa kitendo kibaya.
Hapana, lakini ni njia moja na hiyo.
Njia moja ndio kusema nini? Niambie nini inasumbua msichana wangu?
Ni nini mbaya? Daktari amesemaje? Si uongee wewe, ni nini mbaya?
Hii ni urogi.
Daktari amesemaje? Mtoto wangu ako sawa?
Na hii ni damu ya kwenu.
Damu ya kwetu imefanya nini?
Kweli hii ni mazingaumbwe gani?
Andrew, kama utaniambia mimi nitapiga simu mwenyewe.
Mtoto ameavya.
Ati?
Vile umesikia.
Huyo msi wa bike aliletwa na Penny na Josh same day as Juliana. Alafu sijui alitorokea wapi. Siku hizi simuoni.
Na nini naweza kweli mfanya akaogopa hivyo hadi akatoroka kijiji?
Mi ushangaa hadi wa leo.
Na uliripoti kwa chief ama polisi?
I guess ile siku Josh na Penny walienda kwa chief walipeana ripoti.
Because this is too much. Sasa ndio huyu Jina na masaibu yake.
Ehe. Story ya Jina ni aje? Ehe.
Hii ni confidential. Ni information family peke yake inafaa kujua.
Ai, doc. Kwani tumeanza kufichana?
Hivyo ndio iko. Sasa nikwambia alafu.
Wacha basi nijishughulishe na yangu, pole.
Please do. Pengine kuna wagonjwa na kungoja huko na huko hapa.
Hata yeye niko sure kuna tugonjwa tunakohoa kohoa hapa tukikutafuta na uko hapo ukinipatia tu dawa.
Na pia mwingine udaku.
Mimi nakambenye. I am a young, respectable, professional lady.
Vile inavyoonekana.
Shere.
Bushe mno. Elijah, ndo kuamka sasa.
Yeah.
Piga mswaki, ukunywe chai alafu uende kwa Big Mama.
Ala. Mama Josh, mbona kunitafuta mapema yote?
Sinasema ukweli ama nadanganya?
Nani amekwambia naenda huko leo?
Elijah, ndakumanya. Wacha tu nisiendelee. Na by the way, Jina alipatikana lakini hayuko hali nzuri saa hii.
Wanasema shida ni nini?
Maana mtu ya vijana kugendegende everywhere na bayai. Hivyo ndo nilisikia.
Na hiyo ni ukweli ama ni ile udaku ya mama?
Elijah, niliambiwa.
Hiyo haituhusu. Kile tunaweza fanya ni kumwombea tu apone.
Alafu Josh alipiga simu akasema nikwambie walifika Nairobi vizuri.
Hiyo ni mzuri sana. Hata nataka nifanye mpango nimnunulie kuku nitume mtu ambaye anaenda Nairobi.
Hey! Elijah, wewe uache ulevi ununulie mtu kuku na utaonja. Haiwezekani.
Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichwa. Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichwa.
Hakuna Mungu kama, hakuna kama.
Odi goko. Odi wenyewe. Ah! Brother Andrew. Bwana asifiwe. Habari yako?
Mzuri.
Oh. Nilikuwa napita na akasema nikuja niangalie, nijue mko namna gani na mnaendelea namna gani na jina anaendelea namna gani.
Kwa hivyo unaweza ona vizuri.
Ni kuangalia waumini wangu niwajulie mnaendelea namna gani, lakini haina shida. Naona ni kama ulikuwa unaondoka, si wacha nisalimiane huko.
Hayuko, hakuna mtu huko.
Hawako? Na si Monica tukiongea. Lakini hakuna shida. Haina, sawa sawa, haina noma.
Tamtafutia nini mke wangu?
Ndugu Andrew, si ati kumtafuta bibi yako. Bibi yako ni bibi yako na ni muumini wangu.
Sikiza. Monica alienda leo kwa mama yake asubuhi na mapema. Nasikia? Jina bado yuko hospitali na mimi ndio huyu hapa. Sawa? Sawa sawa.
Najua waumini wangu tukishirikiana nao, tuombe pamoja, tuweze kuweka kwa maombi na mambo kama ile ilifanyikia jina, hakuna kitu ambayo
Sasa kama utamruhusu mzee kwenda shughuli zake tafadhali.
Sina ubaya mzee, ni kuenda nimuombee apate kupona na apate uguso wa Mungu.
Sikiza. Mguzo ule Jina anapata saa hii wa daktari peke yake. Tunaelewana? Tafadhali.
Bwana akubariki.
Kusumbua watu hapa bure.
Wa ikambole. Mwakula jina ya kuimiga. Abe msibitali. Abora mundu aze kumurora kuda. Mwakulaku.
Aki, nilisikia alikuwa anataka kujinyonga sababu ametupiwa weindi na Juliana.
Nilisikia ako na mimba alikuwa anataka kutoa.
Na ni ukweli. Huyo msichana na wanaume, tabia yake ni kama ya mamake.
Mimi naona ni kama ni laana vile anapenda kurabaraba boma za wenyewe.
Baba Jina mlembe.
Ona sasa mahali kierere yako imekupeleka, wache ukaushwe.
Andrew, mimi sitaki maneno.
Unasikia raha sasa eh? Unasikia vizuri kabisa, si ndio?
Ni nini tena mnya?
Acha kujifanya. Ni nini sijui? Mlevi wewe. Mtu hata hana hii. Huna akili.
Mbona nifurahi mtoto wako akiendelea vibaya na mimi mzazi?
Wewe wacha. Si ndio ulikuwa unataka? Eh? Mtoto wangu akufe ndio wako yule wako. Aende Nairobi. Si ndio?
Andrew, mimi sina roho kama yako.
Rulatia. Mtu wa mere shiyingwa kata ubwongo tawe.
Andrew, pole. Lakini usiwekange hasira kwa roho.
Ewe. Maloka yesula munda, kayesula mumatsai, kayesula mumubiri. Rulatia nombe khupomora murwe shingwa shino.
Mzee ananiharibia time bwana na pombe inapoa.
Uraona nomundu khurula ena abula obwongo. Eshiyingwa.
Ah, Mama Josh.
Kwa salama kabisa.
Salama kabisa. Ama Josh amepatikana na matatizo yote?
Hey, riswa ishindwe katika jina la Yesu.
Ama mzee ameleta shida?
Hai, hapana chief. Leo sina malalamishi. Unajua Josh alipiga simu akasema walifika Nairobi salama. Nikaona ni vyema nikuje kujulisha.
Oh, hiyo ni nzuri sana. Hiyo ni habari njema kabisa. Kama ni hivyo ni habari njema. Sasa muache afanye shughuli zake, akiwa vizuri atatupigia simu. Sipaka hapo ni sawa?
Sawa kabisa. Hilo ni wazo nzuri. Alafu unajua mimi kama Matilda Napenda kupanga mambo mbele.
Unamaanisha nini?
Josh anahitaji fee yote na hatukumaliza yote.
Sasa wewe ulikuwa kuna wazo gani?
Chief, nilikuwa naomba kama tunaweza fanya kamchango kadogo tu kanisani ama unisaidie na CDF.
CDF haiwezekani kabisa. Kwanza ni ngumu sana yaani kwa mtoto ambaye yuko university itakuwa ngumu.
Bas, ama basari chief. Ama ni same thing.
Kwanza kuna fomu ulikuwa afaa ujaze na usaini, lakini ngoja kidogo. Sijui kama ziko hapa. Ziko hapa. Subiri kidogo. Sawa? Nakuja sasa hivi. Ngoja nikuletee. Ehe. Fomu zenyewe hizi hapa. Sasa unaona hapa? Hapa ulikuwa full sign, alafu na hii hapa.
Chief, mi sielewi. Itabidi tu umenisaidia. Unajua Josh ndo alikuwa anashughulikia hii mambo na yuko.
Usipate shida. Mimi nitasign na nitakusaidia kwa kila kitu.
Sawa, nashukuru.
Unakaribishwa.
Asante.
Sasa.
Aha. Asante sana kuja bwana Andrew. Karibu.
Harakisha tumalizane bwana. Enza. Harakisha tumalizane bwana.
Nimekuita tuzungumzie hali ya msichana wako.
Huyo tabia zake si za kwetu. Uliza mama yake akija.
Sijakuita kuzungumzia tabia yake, hali yake. Mimi ni daktari, si therapist.
Enza mnya kurabu yangu ndio mkutano saa 2. Enza isa.
Jina had a couple of abortions.
Ati? Echakapo?
Yes.
Ni omulimo kinduki.
I am sure with the results that came through Jina.
Hai! Ribeshi. Sasa nimejua kazi imewashinda. Ni kizungu mingi na kuandika vitu ribeshi tupu.
Hizi vitu fanyika, especially kama msichana hajajichunga vizuri.
Hapana, hapana. Nakataa. Nakataa. Ribeshi. Ribeshi, daktari. Daktari. Umenichoma roma. Umenichoma roma hivi.
Ndio.
Hapana, hapana. Nakataa. Nakataa. Wai, wai.
Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote wataniimba. Oh, oh, yeah.